Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kesi hii ambayo ilikuwa ikiendelea hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya kesi ambayo iliweza kufunguliwa na kina Halima Mdee, wanachama 19 waliofukuzwa wanachama na Chadema baada ya kwenda kuapishwa bungeni baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kesi hii imeweza kutolewa maamuzi hii leo na jaji katika mahakama hii kuu ya Tanzania, ambapo maamuzi yaliyotekelezwa ama yaliyoamuliwa ni kwamba mashauri mawili, maamuzi ya mkutano mkuu wa Chadema yalikuwa sahihi baada ya wanachama hao 19 wakina Halima Mdee ama wakiongozwa na mbunge Halima Mdee kutofika katika kamati kuu ya chama hicho cha Chadema, lakini baadaye waliweza kukata rufaa katika baraza kuu la Chadema na mwisho wa siku ile rufaa iliweza kusikilizwa na waamuzi wale wale ambao walikuwepo katika kamati kuu. Kwa hiyo maamuzi ya mahakama ni kwamba mashauri mawili, kamati kuu maamuzi yake yalikuwa sahihi, lakini maamuzi ya baraza kuu hayakuwa sahihi. Sasa swali linabaki ni kwamba Chadema wana haki ya kwenda kuitisha tena baraza kuu na kuweza kusikiliza rufaa hiyo ya kina Halima Mdee, kisha wataweza kutoa maamuzi.
Kwa niaba ya mawakili wenzangu, naitwa wakili Dickson Matata. Kama ambavyo mnafahamu, leo ilikuwa ni siku ya kutoa maamuzi ya kesi namba 36 iliyofunguliwa mwaka 2021, ambao ni kesi kati ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wadaiwa wenzake wawili kwa maana ya Tume ya Uchaguzi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Maamuzi yaliyotoka leo kimsingi yanatokana na maombi ya Halima Mdee na wenzake 18 ambao waliomba kitu kinaitwa judicial review ikiwa na lengo la kutaka mahakama ipitie na kuona kwamba kama kuna sababu za msingi basi itengue maamuzi yaliyopitishwa na kamati kuu pamoja na baraza kuu la kuwafukuza wanachama, lakini pia wakitaka sasa utaratibu ambao wao walikuwa wanalalamikia uweze kufatwa, kwa maana ya kwamba walilalamika kwamba wamefukuzwa wanachama bila kufata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba na kanuni mbalimbali za chama. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kutokana na maombi hayo, moja, walisema wao kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, kwa maana ya kwamba wanasema hawakupewa notisi kwa muda unaofaa kama ambavyo katiba na kanuni za chama zinavyotaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao, na pia kwamba kutokana na hali yenyewe kama mnakumbuka, sababu iliyosababisha kamati kuu kuwafukuza wanachama na baadaye baada ya rufaa baraza kuu kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu ni kitendo cha wao kuonekana wakiapishwa kwa wabunge wa viti maalum tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 pale Dodoma. Kwa hiyo baada ya hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 kuonekana wakiapishwa viti maalum, wakati chama hakijawahi kuwateua au kupeleka majina tume ya uchaguzi, na mwisho wa siku bunge liweze kuwateua, ilibidi chama kiweze kuitisha kikao cha ghafla cha kinidhamu cha kuweza kuwawajibisha kwa wao kufanya kitu ambacho ni kinyume na sheria na taratibu za katiba na kanuni za chama chetu. Kwa hiyo wao walikuwa wanalalamika kwanza kwamba hawakupewa notisi inavyostahili, hawakupewa hati ya mashtaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao. Mahakama imejibu vizuri ikasema walipewa notisi tarehe 25 kupitia Katibu Mkuu John Mnyika, na wote walikiri kwamba walipokea notisi hiyo, lakini pia waliambiwa kwamba wanatakiwa waje kwenye kikao hicho cha nidhamu tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na hawakuja wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, maana yake mahakama imesema sio kweli.
Walipewa haki hiyo na notisi walipewa, lakini pia mashtaka walipewa, kwa sababu barua ambayo ilikuwa inawaalika kuja tarehe 27 kwenye kikao ilikuwa inaeleza sababu ya kwa nini chama kinataka waje kujibu mashtaka. Sasa mwisho wa siku mahakama, pamoja na mambo mengi ambayo imeyajadili, imetoa maamuzi kwamba maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu ya kuwafuta wanachama ni maamuzi halali, kwa sababu kitu ambacho mahakama imekitengua ni maamuzi ya rufaa ambayo yanapatikana Baraza Kuu. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu, malalamiko ambayo yalikuwa yanasikilizwa au kikao cha kinidhamu ambacho kilikuwa kinasikilizwa na kamati kuu, ambao kanuni zetu zinaruhusu kwamba pale ambapo kunakuwa na swala la udharura emergency, basi kamati kuu inaweza ikaitisha kikao cha nidhamu na ikatoa maamuzi juu ya haki na wajibu mbalimbali wa mwanachama. Kwa hiyo kwa sababu akina Halima Mdee na wenzake walikuwa wameenda kuapishwa kinyume na utaratibu bila kufata taratibu, ndio maana waliitishwa kwenye kamati kuu, na kamati kuu ilivyotoa uamuzi iliamua kuwafuta wanachama. Hata hivyo, kwa sababu walikuwa na haki ya kukata rufaa kwenda chombo cha juu ambacho kiko zaidi ya kamati kuu ambacho ni baraza kuu, walikata rufaa, na walipokata rufaa, hapo ndipo ambapo mahakama imesema inafuta maamuzi ya baraza kuu kwa sababu wajumbe akiwemo mwenyekiti pamoja na katibu ambao walikuwa kwenye kamati kuu wakati ikifanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama, bado tena walienda kuwa wajumbe kwenye baraza kuu. Kwa hiyo kwa kitendo hicho inakiuka haki ya asili ya kutenda haki, ambao kwenye haki za asili za kutenda haki nasema hata kama katiba na kanuni hazijaandika, lakini anayetoa maamuzi anatakiwa kwanza ahakikishe kwamba hakuna upendeleo, atoe sababu za maamuzi, na nyingine moja kusiwepo na upendeleo, lakini pia wakati anatoa maamuzi atoe sababu. Sasa kwa sababu wanasema huku mwenyekiti pamoja na katibu walikuwa kwenye kamati kuu na hao hao wakawa wajumbe kwenye baraza kuu, kwa hiyo kitendo hicho kinaleta impartiality, yani kunakuwa hakuna haki, kunaonekana kuna bias. Kwa hiyo kwa kitendo hicho sasa amefuta maamuzi ya baraza kuu ambayo ni rufaa, lakini ameacha maamuzi ya kuwafuta wanachama ambayo yalitolewa na kamati kuu. Kwa hiyo kama Chadema itaamua kufanya kitu, maana yake ni kuamua tu kuitisha baraza kuu kwa ajili ya kujadili na kuamua rufaa ya kina Mdee pasipo kuwepo hao ambao wamesemwa kwamba walikuwepo kwenye kamati kuu. Ni hicho tu.
Naam, lakini baada ya kuwasikia mawakili wa upande wa Chadema na hapa mawakili ambao wanawakilisha wabunge 19 ambao wamevuliwa wanachama hao wa Chadema wakiongozwa na Halima Mdee, wakili wao naye huyu hapa akipinga maamuzi hayo na kusema kwamba bado mchakato utaendelea kwa sababu wanaamini wateja wao watakwenda kuzungumza nao, lakini mpaka hivi sasa wanachoamini kwamba bado kanuni hazikwenda sawa kwa upande wa Chadema, ndio maana mahakama ikatengua uamuzi wa pili wa baraza la Chadema ambalo pia walikataliwa na Halima baada ya kuwasilisha rufaa yao.
Naitwa Edson Kiratu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao tulikuwa tunawatetea Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 18 tukiwa na jopo la mawakili wenzangu hapa. Leo ilikuwa ni hukumu kama ambavyo wote wameweza kufuatilia. Sasa kwenye hukumu hii kwanza tunashukuru mahakama kwamba imetenda haki kwa kufanya maamuzi ambayo tunaamini kabisa yamezingatia yale ambayo ilikuwa ndio uhalisia. Lakini pamoja na kuishukuru mahakama kwenye maamuzi, tunaamini yapo baadhi ya maeneo ambayo tulistahili pengine kupata zaidi, tumepata pungufu ya kiwango. Kwa mfano, utaona mahakama imesema imebatilisha maamuzi ya baraza kuu, lakini imeachia maamuzi ya kamati kuu, kwa maana kwamba Chadema itatakiwa iende ikazingatie sheria pamoja na taratibu za chama kwenda kuwasikiliza kwenye ngazi ya baraza kuu peke yake, Lakini sisi tunaona ilitakiwa maamuzi kuanzia ya kamati kuu yalitakiwa yaweze kubatilishwa. Kwa mfano hoja anavyosema waliitwa alafu kuto kufika kwao, kwa maana kwamba hakuleta uthibitisho wote wa kuonyesha walikuwa Dodoma na sehemu nyingine, ni hoja ambayo sisi kidogo tumeona haijakaa sawa, kwa sababu sitegemee kama kuna uthibitisho mkubwa zaidi ya mtu amekula kiapo. Kwa hiyo kiapo chake kilitosha. Kama upande wa mjibu maombi kwa maana ya Chadema alikuwa na hoja kwamba watu hawakuwa Dodoma, angetakiwa alete yeye sasa kuonyesha kwamba walikuwa wapi, labda pengine walikuwa makao makuu ya chama, angezungumzia. Kwa hiyo waleta maombi wanajua walikuwa Dodoma, ndio maana wakazungumza hivyo. Lakini vile vile swala la usalama, ukisema mtu akitishia usalama alitakuwa mpaka alete uthibitisho wa kwenda kuripoti labda kwenye vyombo kama polisi. Mtu yupo Dodoma ameitwa Dar es Salaam, tishio lake lipo Dar es Salaam. Sasa sijui angekuja huku kwenye tishio ndio aende akatoe taarifa ili auawe akiwa njiani pengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunaamini labda kwenye hilo litakuwa litazamwe kwa namna ambayo ni ya tofauti zaidi. Na mbali ya hiyo, sehemu nyingine ambayo tunafikiri pia kwenye maamuzi haijaenda sawa ni ile kuto kuzingatia sehemu E ya katiba ya chama ambayo inasimamia taratibu za nidhamu za wabunge pamoja na mamea wa Chadema. Ukisema kwa sababu Chadema walikuwa hawatambui ndio wasizingatie katiba, kwa sababu utaratibu unajulikana. Anayetambua hadhi na nafasi ya ubunge sio chama, ni swala la kikatiba, ni swala la kisheria. Kwa sababu tukiruhusu hivyo, kuna siku watu watasema mtambui rais, alafu watashindwa kumheshimu rais kwa sababu ya hiyo. Kwa lazima tufike mahala kama ni jambo la kisheria tuangalie, je, swala la ubunge wao limepingwa popote? Watu wamekuwa gazetted, maana yake ni kitu ambacho kinajulikana, wale ni wabunge, wale halina mjadala. Kwa hiyo tuitegemea, kwa sababu tayari ni wabunge kwa mujibu wa sheria, chama hata kama hakitambui au hakipendi kutambua, kilikuwa ni lazima kihakikishe kinazingatia taratibu, kwa sababu tayari ni jambo ambalo sheria imeweka utaratibu mzuri. Na sehemu ambayo kwa kweli napenda ku comment, ambayo mheshimiwa jaji pengine ameweza kufungua macho kwa namna ya tofauti, na nipongeze sana, kuhusiana na ibara ya 83. Ibara ya 83 ya katiba ya Tanzania inatoa utaratibu kwa mtu ambaye hajaridhika na uchaguzi au uteuzi wa mbunge kwamba anaweza kaenda kwenye mahakama kuu kwenda kupinga jambo hilo. Lakini mheshimiwa jaji ameweza kutufungua kwamba pamoja na katiba inasema hivyo, lakini katiba hiyo hiyo inaelekeza kwamba bunge litatunga sheria ya kuweka utaratibu namna ya kupinga. Sasa bahati mbaya kwenye sheria ya tume ya sheria ya uchaguzi inazungumzia wabunge wa majimbo peke yake, haijaweka taratibu za wabunge wa viti maalum. Ukitaka kupinga uteuzi wao unapingaje? Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri sasa kwa bunge pamoja na serikali kuona sasa tunaenda kurekebisha sheria. Inawezekana waliamini kwamba hapata tokea changamoto, lakini changamoto imetokea. Kwa hiyo kesi hii imekuwa na mchango wa muhimu sana kwenye nchi yetu, kwa sababu itaenda kutuonyesha, tunasema ikinyesha ndio mnagundua wapi panavuja. Kwa hiyo ni kweli imenyesha, tumegundua sehemu gani ambazo zina changamoto. Kwa hiyo kiufupi hayo ni mambo ambayo yameenda, na kwa vile nimesema kuna baadhi ya maeneo tunaamini kama hayajaenda sawa sawa sana, pamoja kwamba tumepata ushindi, juu ya nini kitafuata baada ya hapo, tuna nafasi ya kukutana na wateja wetu ili tuweze kuwashauri, alafu baada ya hapo tutatoa taarifa kwamba ni nini kitaendelea baada ya hapo. Asanteni sana.
Hapa inavyoonekana kesi kama vile imekwisha. Rufaa iko wazi kama watakwenda tena kukata rufaa katika mahakama rufaa, lakini kwa upande wa mahakama kuu ni kwamba swala limerudishwa kwa Chadema na hawa wanachama kuvuliwa kwao wanachama. Mahakama kuu kwa mujibu wa jaji aliyeamua kesi hii wako sahihi Chadema kuweza kuwavua wanachama hawa wakina Halima Mdee, lakini limebaki tu swala la rufani ambayo ilikatwa katika baraza kuu. Sasa Chadema watahitajika tena kurudi kama walivyoweza kusikia wakili wao, watahitajika tena kurudi katika baraza kuu ili waweze kuamua ile rufaa ambayo pia ilitolewa kwa mashaka kwa mujibu wa jaji katika mahakama hii kuu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, mpaka hivi sasa swali lipo kati yako wewe na mimi, wanachama wa kina Halima Mdee si wanachama kwa mujibu wa kamati kuu ilivyoamua, lakini maamuzi ya pili bado hayapo sahihi. Huo ni mtihani, hilo ni swali. Je, bado ni wabunge? Nafikiri muda si mrefu itakuja kujulikana endapo baraza kuu litakaa na kuweza kuamua ile rufani. Baada hapo tutajua bungeni kunaelezwa nini juu ya hatima ya hawa wanachama 19 kuvuliwa wanachama katika kamati kuu, ambapo mahakama kuu imekubali uamuzi huo, lakini upande wa pili rufani tu ndio ilikuwa ina mushkeli. Kutoka hapa katika mahakama kuu ya Tanzania, mimi naitwa Juma Idi, director Nyoni akiwa nyuma ya kamera. Basi mpaka wakati mwingine, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea ndani ya PMTV. Bye bye.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.